13 hadi wa 15. Za kuchezana. Ee Bwana, usimame umkabili, muinamishe kwa upanga wako, uniokoe nafsi na mtu mbaya. Bali mimi niutazame uso wako katika haki, niamkapo nishibishwe kwa sura yako. Amen. Karibu Korali. Tuombe. Mungu wa neema, umetupa akili tukujue wewe, mioyo ili tukufunze wewe, na sauti sifa zako. Tunaomba utujaze na Roho wako Mtakatifu ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yuko pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba auishe miili na roho yetu. Kwa kuwa Mungu wetu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi, hivyo basi na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimuomba msamaha wa dhambi tukitumia kifungu kile cha kwanza. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema,
Mimi ni maskini na dhaifu, na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazitubu dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyokuu, unihurumie na kuniokoa.
Mimi ndiye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Andiko la Zaburi yetu ya leo ukurasa 283 kwa 380 kitabu kikubwa. Tazama, mwana mtawala amekuja.
Aliyetuumba na sisi tu watu wake. Ingie malangoni mwake kwa kushukuru. Shukuruni msifuni jina lake. Rehema zake ni za milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Bwana akae nanyi. Aya ya siku ya Bwana ya 4 katika majira ya ufunuo yasema hivi: Njooni yatazameni matendo ya Mungu, kutisha kwa mambo awatendeayo wanadamu. Tuombe. Ee Mungu, ujuaye ya kuwa sisi tumo hatarini sana, wala hatuwezi kwa sababu ya udhaifu na ubinadamu wetu, tujalie uzima wa roho na mwili, ili tusishindwe na majaribu, bali imani na upendo wetu vipate kuzidi. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen.
Amen.
Sharika tukae kwa yakuma wimbo.
Kama alivyoandika Marko Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 35 hadi 41. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwapo pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika sheti amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari kumtii? Hili ndilo neno la Bwana. Na sasa tukiwa tumesimama mbele ya uso wa Mungu, tukiri imani ya Kikristo na muamini
Mwenyezi yote, Muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa na Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi yote. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, Kanisa takatifu la Kristo, lililo moja tu, sharika watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuo kwa mwili na uzima wa milele.
Tunaweza tukae.
Tuna imani kwake Mungu Baba aliyeumba mbingu nayo nchi, mpango wake ni mkuu, ameumba vyote kwa pendo lake kubwa, vyote kaumba, nasi tumali yake Bwana ametuumba, na sisi mali yake, tulivyo navyo ni mali yake Bwana, katukabidhi tutunze mali yake, turinge hapana kiburi, hapana imani tuilinde, tusije rudi nyuma.
KKKT Dayosisi ya Kaskazini, Usharika wa Moshi Mjini. Matangazo ya usharika siku ya Bwana ya 4 katika Ufunuo tarehe 30 mwezi wa kwanza 2022. Bali mimi nikutazame uso wako katika haki. Zaburi ya 17 mstari ule wa 15. Karibuni Wakristo wote mliofika kumwabudu Mungu leo. Bwana abariki kuingia na kutoka kwetu. Tangazo la kwanza, leo tutawathibitisha wanafunzi wapya wa Kipa Imara katika ibada ya saa 4 kanisa kuu na magereza. Tangazo la pili, leo wapo Wakristo wanaomshukuru Mungu kwa mambo mengi waliotendewa katika ibada ya saa 1 na saa 4 kanisa kuu.
Katika ibada ya leo, kama mlivyosikia, tutakuwa na tendo la kuwapokea ama kuwathibitisha wanafunzi wapya wa Kipaimara, na kwa ajili ya tendo hili tuliwaomba pia wazazi, walezi na wadhamini wafike. Sasa niombe na wazazi na walezi tuliofika kwa ajili ya tendo hili, naomba msimame pale mlipo. Asanteni sana, nashukuru kwa ujio lenu. Kwa mkae. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo wako na uaminifu wako kwetu. Na kipekee Mungu wetu tunasema asante kwa kuwa ni kwa neema yako umeturuhusu tena kwa mapenzi yako tufike katika nyumba yako hii kukuabudu wewe, kukushukuru wewe, kulitia jina lako, kuleta haja za mioyo mbele zako, lakini pia kusikia kutoka kwako. Asante kwa wakati huu uliotuandaa kwa ajili ya ujumbe wa neno lako la uzima. Tunakusihi Mungu wetu, tunaposikia na kuutafakari, ukafanyike baraka ndani ya maisha yetu. Amen. Neno la Mungu tunapewa kutoka kitabu cha Yuda mlango ule wa kwanza mstari wa 24 na 25. Waraka wa Yuda mlango wa kwanza mstari wa 24 na 25. Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu una yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amina. Tukae. Wapendwa wa Mungu, leo siku ya Bwana ya nne katika majira ya Ufunuo, na tumepewa wazo hili kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Na tunapewa ujumbe wa mahubiri kutoka kitabu hiki cha Yuda, kitabu ambacho si mara nyingi tunakutana nacho. Kitabu chenye sura moja na yawezekana pia kama ni mtihani, ukiambiwa kwamba mstari wa moja unaofahamu kutoka kitabu hiki, yawezekana wengi wetu tukakosa, kwa sababu mara nyingi hatukitumii. Lakini tumepewa ujumbe kutoka kitabu hiki Ambacho kina mafundisho muhimu sana kwetu sisi wa kizazi cha leo. Wakati Yuda anaandika waraka huu, aliandika kwa lengo la kuwataka Wakristo kuishindania imani. Wakati ule yaliingia mafundisho yasiyo sahihi na kanisa lilikuwa changa kabisa. Baada ya Pentekoste, wakaja watu wakafundisha mambo yasiyo sawa sawa, na Yuda akaona kwa kweli iko sababu ya kuwaandikia watu juu ya mafundisho hayo ya uongo, mafundisho haya ambayo yaliharibu kanisa. Na kusoma kitabu hiki cha Yuda, tunaona jinsi ambavyo Yuda anaandika akiwakumbusha mambo kadha wa kadha kutoka Agano la Kale, mambo yaliyotokea wakati ule na wale waliokosea Mungu, Mungu hakuwaacha hivi, aliwaadhibu. Nakumbusha habari ya Kaini, habari ya Balaamu, kumbusha habari ya uasi uliotokea wakati ule, Mwanzo 6, na mambo kadha wa kadha, hata mambo ya Sodoma na Gomora. Na hawa wote waliomwasi Mungu, Mungu aliwaadhibu. Kwa aliwatahadharisha kwamba hata sisi, hata ninyi wa wakati huu hamko salama endapo mtayaacha mafundisho sahihi ya neno la Mungu. Ndugu zangu wapendwa, mistari hii tuliyopewa ni mistari ya mwisho kabisa katika waraka huu ambao una sura moja tu, mistari miwili ya mwisho ni kama hitimisho la barua yake ama waraka wake. Na katika mistari hii miwili leo tutatafakari mambo matatu ambayo yanatajwa hapa, kwamba Yuda anawaambia Wakristo wa wakati ule kwamba Mungu anaweza kuwalinda msijikwae. Mungu anaweza kuwalinda. Wako katika hatari ya kupotoshwa na mafundisho yasiyo sahihi, lakini Mungu hata katika mazingira hayo anaweza kuwalinda, na anawahakikishia ya kwamba bado Mungu ana uwezo, Mungu anazo nguvu, wamtegemee Mungu. Na hata leo hii ujumbe huu unakuja kwetu kutukumbusha kwamba hata katikati ya changamoto mbalimbali, katikati ya hatari mbalimbali, Mungu bado anaweza kututunza, anaweza kutulinda na tukabakia salama. Ni wimbo ambao tunautumia, lakini unahitimisha na maneno mazito kwamba Mungu ndiye kiongozi wangu. Sijui kama tunatambua hili kwamba kweli Mungu ni kiongozi wetu, na kwamba hata ninapopita katika magumu, ile fungu la pili, ananiwezesha kuvuka mito na bahari, navuka salama. Ninapokuwa kwenye mawimbi mazito mazito, bado Mungu ni mlinzi wangu. Anasema huyu Mungu anaweza kutulinda tusijikwae hata katika hali ya changamoto. Wakati huu kuta mtu ana biashara yake ameweka kitu fulani pale, ni ulinzi wake, biashara ile sawa sawa. Labda kwa kuwa hatuna uwezo wa kukagua, sijui kama tulikuwa salama wote, hakuna aliyevaa kitu fulani, mlinzi wake amepewa mahali fulani kwamba huyu anatulinda wala hatujapata kusumbua. Ulinzi wa dunia hii. Je, tunatambua kweli ujumbe huu kwamba kweli tunalindwa na nguvu za Mungu, na huyo Mungu anayetulinda tumempa nafasi gani katika maisha yetu, kwenye kazi zetu, kwenye familia zetu, kule shuleni? Mungu ana nafasi gani? Yuda anawaambia Wakristo wa kanisa la kwanza kwamba huyu Mungu anaweza kuwalinda msijikwae, mtakuwa salama hata katikati ya changamoto ya kanisa changa na mafundisho yasiyo sahihi, bado huyu anao uwezo huo wa kuwalinda. Lakini si kuwalinda tu, Anawasimamisha mbele ya utukufu bila mawaa. Wale Wakristo wa mwanzo, tuseme sio Wakristo, Agano la Kale walitoa sadaka kuteketezwa, na waliambiwa kwamba sadaka ya kuletwa mbele ya madhabahu ni sadaka isiyo na mawaa. Maana yake ni mnyama asiye na kasoro, asiye na kilema, mnyama aliye safi. Na hata Paulo anasema, jamani, itoeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai isiyo na mawaa, takatifu, ya kumpendeza Mungu, iliyo safi. Na hata wakati huu tunapoleta dhabihu mbele za Bwana na kuomba, tunamwambia Mungu ayapokee matoleo na miili ya roho zetu kuwa dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu na takatifu machoni pake. Bwana anawaambia huyu Mungu atawasimamisha mbele ya utukufu bila mawaa, bila kasoro yoyote, bila upungufu wote, bila doa, bila uchafu. Maana yake Mungu wetu anaweza kutukamilisha kwa kiwango ambacho ni cha hali ya juu kabisa. Kwa ndugu zangu, tunampa Mungu utukufu kwa kwamba ametuwezesha kusimama mbele zake, sio kwa nguvu zetu, ni kwa sababu mwenyewe anatuwezesha, mwenyewe anatusamehe dhambi zetu. Hatuwezi kujisamehe, ni kipawa na neema kutoka kwa Mungu mwenyewe. Ndicho anachotukumbusha hapa kwamba huyu Mungu atatusaidia katika hilo, lakini pia anatukumbusha katika mistari hii kwamba atatusimamisha kwenye uwepo wa furaha kuu, kwamba si hapa duniani, hata katikati ya dhiki Mungu atatupa furaha, furaha kuu. Tunaingia mbele za Mungu kwa hofu na kujisikia aibu kwa sababu si wenye dhambi, kwa maisha yetu yasiyofaa, lakini kwa neema ya Mungu kupitia Yesu Kristo tunaambiwa kwamba tunapaswa kumwendea Mungu kwa ujasiri na matumaini makubwa. Wakati wote Mungu anapokutazama wewe kama wewe ni mwenye dhambi usiyefaa, na hata Paulo akasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wote kabisa. Lakini Mungu anapokutazama ukiwa na Yesu ndani yako, hasa huyu Yesu anakufunika, unakuwa salama. Anakuona mwanadamu mtakatifu asiye na mawaa, kwa sababu unaye Yesu ndani yako aliyebeba madhaifu yako, mapungufu yako. Kwa hiyo bila Yesu Kristo, ndugu zangu wapendwa, tukienda mbele za Mungu ni bure. Tena Biblia inatukumbusha kwamba hatuwezi kujitahidi kumpendeza Mungu. Tunamhitaji Mungu mwenyewe atusaidie, atuwezeshe, tumwendee kwa hofu na kutetemeka, lakini kwa ujasiri mkuu na kwa matumaini, kwa sababu tunaye Yesu anayetuwezesha. Ndugu zangu wapendwa, kama nilivyosema kwamba juma hili tunalindwa na nguvu za Mungu. Ndilo wazo kuu, kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu, na tunapewa ujumbe huu wakati ambapo tuko katika changamoto nyingi, yako mambo mengi yanayoleta hofu katikati ya jamii, mambo ya kiuchumi. Na katika hili ndio tunaambiwa kwamba tunapaswa kumtegemea Mungu na kumtumaini yeye, maana yeye anatulinda. Ujumbe huu wakati ulikuja wakati kuna mafundisho potofu yaliyojitokeza ndani ya kanisa, lakini pia hata sasa yako mambo yasiyo sahihi, mafundisho yasiyo sahihi, na mahali pengine ni vigumu kwa Mkristo kujua hivi kweli haya ni sahihi ama si sahihi. Watu wote wanachanganyikiwa, na hapa tunamhitaji Mungu mwenyewe atupe roho ya kupambanua, kujua kwamba hiki tunachopewa si sahihi, si sawa, ili tuweze kuwa salama. Na yeye anasema anaweza, maana anaweza kutulinda pia hata kutoka hayo mafundisho yasiyo sahihi. Jambo la msingi ni kumtegemea Mungu na kumtumaini.
Kila mmoja anajua jinsi ambavyo tumepitia changamoto kubwa sana ya Uviko 19. Tangu mwishoni mwa mwaka 2019 dunia imekuwa katika mahangaiko makubwa. Na kwa neema yake Mungu, pamoja na haya yote, Mungu ameturuhusu sisi kuwepo. Ni neema ya Mungu. Sidhani kwamba kuna ambaye atasema mimi janga hili halijanigusa. Kwa njia mbalimbali tumepoteza marafiki zetu, wapendwa wetu, na katika familia, na wengine tuliugua, wengine na kulazwa, mambo ya uchumi yakavurugika, mipango yetu ikavurugika. Lakini pamoja na hayo yote, Mungu ameendelea kutulinda. Ametulinda kwa neema yake, kwa nguvu yake. Sijui kama ushajiuliza swali hili, kwa nini Mungu ameniacha hai? Kwa nini bado mimi nipo? Ilifika mahali hakuna mwenye uhakika na kesho. Maana utasikia nilikuwa na fulani jana, kesho hayupo. Alikuwa anaumwa nyumbani. Basi, mara mtu akishikwa nyumbani ameondoka. Je, mimi na wewe Mungu alikuwa hai? Mungu ana sababu kubwa na kila mmoja wetu. Na ni vizuri ukafahamu kusudi la Mungu, ukajiuliza moyoni mwako, Mungu unataka nifanye nini kwa mwaka huu mwingine ulioniruhusu kuishi? Na Mungu akusaidie uweze kutambua kusudi lake. Ndugu zangu wapendwa, wakati wote tunahitaji kumtafuta Bwana na nguvu zake. Na ni katika kufanya hivyo sisi tutajua kwamba Mungu anatulinda. Na Mungu wetu anatulinda kwa njia nyingi. Kupitia neno lake, ametupa neno lake kama mwongozo, kama kiongozi wetu, kama ulinzi wetu. Je, tunapata nafasi ya kulitumia neno hili ambalo Mungu ameweka katikati yetu? Biblia. Ni mara ngapi unapata nafasi ya kuisoma? Ni mara ngapi unashiriki vipindi mbalimbali vya neno la Mungu? Ibada za Jumapili, ibada za nyumba kwa nyumba na ibada nyinginezo. Ni mara ngapi unapata mafundisho ya neno la Mungu? Mungu ametupa neno hili kama sehemu ya kutulinda. Lakini pia Mungu ametuachia Roho wake Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni ulinzi tosha katika maisha yetu dhidi ya nguvu za giza na mambo mengine. Yeye Roho huyo wa Mungu anatuwezesha na kutuonyesha kila ambacho tunapaswa kufanya ili tuwe salama. Tunapaswa kumsihi Mungu atusaidie ili wakati wote tuongozwe na kuelekezwa na Roho wake. Mahali pengine Mungu anakuonya kwa sauti, wako ambao Mungu anawaonya. Mungu anasema nao kabisa kupitia sauti inayosikika kwamba acha hivi, acha vile, njia sahihi hii. Ni sehemu ya Mungu kulinda. Lakini pia wakati mwingine Mungu anatumia watu wale tunaokaa nao, majirani zetu, washauri, ndugu yangu, unayofanya si sawa sawa, kijana, njia hii si sawa. Hiyo ni sauti ya Mungu, usidharau. Mungu anataka kukulinda. Kwa Mungu ametupa hizo njia mbalimbali ili tupate kutambua nguvu zake na uweza wake katika maisha yetu. Ndugu zangu wapendwa, neno hili liendelee kutukumbusha kila wakati kwamba Mungu ndiye kiongozi wetu, Mungu ndiye mlinzi wetu, Mungu ndiye msaada wetu. Na wakati wote tukijiweka katika ulinzi wake, tutaona baraka, tutaona neema, na Mungu atusaidie kufanya hivyo. Lakini pia Mungu amekuchagua wewe uwe mlinzi wa mwenzako. Sasa katika kizazi hiki nakuta kwamba kila mtu anapambana na jambo lake tu, wala hajali la mwenzake likiharibika. Naona mtoto ameharibika pale, hayuko sawa sawa, na una nafasi ya kumsaidia kumwelekeza, mwache, atajua mwenyewe.
Kila mmoja ni mlinzi wa mwenzake. Unapoona mwenzako anapotea, kama Mkristo unao wajibu wa kusema hapana. Kama ni kiongozi anapotoka, basi unao wajibu wa kumwambia ndugu yangu, unapoelekeza si sawa sawa, njia sahihi hii. Kwa Mungu atusaidie sana, ili pamoja na kutambua kwamba Mungu anatulinda kwa nguvu zake na kwa uwezo wake, kumbe Mungu anatumia sisi pia kutoa ulinzi kwa wale wanaotuzunguka. Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe kutenda hayo yote kwa utukufu wake. Amen. Ukurasa wa 371. Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuomba uwajalie ndugu zetu hawa uliowaita wewe mwenyewe wapate kujifunza imani ya Kikristo. Uwape neema yako wakuone wewe na kupata kukufahamu katika mafundisho haya. Uwaondolee maovu yao yote na kuwaombea imani ya kweli kwa neema yako. Uwape nguvu na ujasiri wa kumshinda mwovu Shetani na moyo wa kulipenda neno lako, waweze kumaliza vema kipindi chao cha mafundisho na kupokea baraka yako. Mwisho wapate fungu lao mbinguni ulilowaandalia pamoja na watakatifu wote, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Asante, nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mithali mlango wa 11 mstari wa 25 hadi wa 30, nami nitasoma kwa msaada wa Bwana. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye utanyweshwa mwenyewe. Awanyimaye watu nafaka watu watamlaani. Auzaye nafaka ya haraka atakuwa kichwani mwake. Atafutaye mema kwa bidii hutafuta fadhili. Atafutaye madhara hayo yatamjia. Azitegemee mali zake ataanguka. Mwenye haki atastawi.
Na malezi yenu. Ninyi ndio mtaweza kuwasaidia ili waweze kukamilisha masomo yao vizuri. Kuwahimiza wakati wote kuhudhuria vipindi vyao, na kwa hapa kwetu tutawaomba kila Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 tu. Kwa mzazi mwingine anafikiri tuition ni kitu cha muhimu zaidi, anaenda masomo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini baba huyo mzazi anatamani hata yale masaa mawili ambayo tungetamani apate malezi mengine ya kiroho, bado mzazi anachukua haya. Naomba sana wazazi, watoto hawa mtupatie kwa masaa hayo machache. Kwa mwaka wenu wa kwanza mtahudhuria Sunday school. Ukimaliza mwaka huu basi mkiingia mwaka wa pili mtahudhuria na watu wazima. Sasa nitamwomba mzee mmoja atawaambia neno kwa niaba ya wazee wengine, na hilo neno atakaposema basi limesemwa na viongozi wa usharika.
Yesu asifiwe. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili yenu na tunawashukuru wazazi ambao wamewaruhusu nyie kuja katika mafundisho ya kipaimara. Mnaposimama katika madhabahu ya Mungu, ni mahali patakatifu, ni mahali pazuri panapomuinua Mungu. Kwa hiyo mnapokuja katika nyumba ya ibada, mnatakiwa mje kwa unyenyekevu, mkae kimya, msikilize kile mnachofundishwa ili mpate kukua katika kimo na hekima, mkimpendeza Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Nakuja mbele za wazazi. Wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Tumewaleta watoto hawa katika usharika wa Moshi mjini katika madhabahu siku ya leo. Watoto hawa tunakuwa kwamba wanakuja siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 mpaka saa ngapi? Kama Mungu anawafundisha watoto wetu, tuwapeleke ili wakapate kufundishwa wakaelewe. Wanapokuwa wameshafundishwa wakarudi nyumbani, usiwaache wakakaa kwa vile wamesharudi nyumbani. Hapana, muulize mtoto, leo umefundishwa nini kwenye mafundisho ya kipaimara? Mmeandika nini? Kagua ile daftari lake. Kama unavyokagua anapotoka kule shuleni, hebu kagua na anapotoka mafundisho. Hii itasaidia nini? Wakati anapokuwa nyumbani anakumbuka kwamba nimeulizwa na wazazi leo umefundishwa nini, atajitahidi kule mafundisho, na akija nyumbani anajua itatakiwa kusema kile ambacho nimefundishwa. Na hii kanisa la Mungu litakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wajibu wetu wazazi kuwahimiza watoto waende kwa muda katika mafundisho, na hata wanaporudi nyumbani kuhakikisha kwamba kile walichofundishwa wanaendelea kushika. Hebu tumuogope Mungu na tuwe na hofu ya Mungu, ili tuwajengee na hao watoto hofu ya Mungu ndani yao, waweze kuperform vizuri yale ambao wanafundishwa. Wazazi, Mungu atubariki, Roho Mtakatifu atuongoze kuwalea hawa watoto ili wakue katika neno la Mungu, hata wanapokuwa wanafundishwa na wanaporudi nyumbani wakaendelea kujua kwamba yuko Mungu anayewasaidia katika imani yao ya kiroho, na hata kule shuleni ndiye atakayewafanya kuwa kichwa na wala sio mkia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki katika kuifanya kazi ya Mungu. Amen.
Asante sana mzee. Naomba sasa mgeukie madhabahuni. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru zake na kukufadhili. Bwana afungue uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Neno la Mungu, Zaburi ya 116 mstari wa kwanza hadi wa 6. Haleluya! Nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu.
Kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taa za huzuni. Nikaliitia jina la Bwana. Ee Bwana, nakuomba sana, uniokoe nafsi yangu. Bwana ni mwenye neema na haki, naam, Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana huwalinda wasio na hila, nalidhilika akaniokoa. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa milele, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo wako na uaminifu wako kwetu. Na pekee Mungu tunasema asante kwa ajili ya watoto wako waliofika madhabahuni pako kwa shukrani nyingi. Wamefika Mungu kukushukuru wewe kwa kuwa Bwana umewatendea mambo mengi na ya kipekee maishani mwao. Tunaendelea kuwaweka mikononi mwako tukisihi, Ee Mungu, endelea kuwabariki watoto wako, endelea kuwaepushia hatari mbalimbali za yule adui shetani. Na wale ambao Mungu wameleta sehemu ya 10 ya vile ulivyowabariki, Mungu tunakusihi endelea kuwatunza, wala watoto wa Mungu wetu wazidishiwe. Pamoja na shukrani nyingine zote ambazo zimefika mbele zako, Mungu tunakusihi ukazipokee zikafanye kazi yako, na watoto wako hawa wakati wote waone ukuu na uweza wako katikati ya maisha yao. Kibariki familia zao, biashara zao, kazi zao na maisha yao kwa ujumla, ukiwalinda na kuwakingia hatari zote za adui shetani. Tunakusihi Bwana Yesu, endelea kuwapa moyo wa shukrani, roho ya ibada, ili wakati wote wafike mbele zako kukushukuru wewe kwa mambo mengi unayotendea. Tunaomba hayo kwa njia ya Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Sasa mpokee baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi enendeni mkamtumikie Mungu wenu kwa furaha.
Jambo la ajabu watu hawa walioumbwa naye Mungu washindwa kumheshimu tena hata na kumtumikia. Tazama sasa njaa, magonjwa, vita, dhuluma nyingi, upendo umetoweka kwetu, rehema ya Mungu hakuna. Basi yapasa kuabudiwa na tena tumtukuze, yeye ndiye Mungu wa kweli, tena ni mwenye rehema.
Umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo tunakusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, yatunze, yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kukushukuru. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Bwana wa fadhili, mwaga Roho Mtakatifu wako juu ya wote waaminio, uwape nguvu ya kusimama imara katika neno lako, walinde na wafariji katika majaribu yote, walinde dhidi ya maadui wao wote, kirimu juu ya kanisa lako amani yako iokoayo. Mungu Baba yetu, mwanao Yesu Kristo aliomba kwamba wafuasi wake wawe na umoja. Wafanye wote kuwa na umoja pamoja nawe kama yeye mwanao Yesu Kristo alivyo na umoja pamoja nawe, ili kwamba katika amani na maelewano tuweze kupeleka ulimwenguni ujumbe wa upendo wako. Mungu muumba wetu, dunia ina lugha nyingi, lakini injili yako hutangaza upendo wako kwa mataifa yote katika msemo mmoja tu wa kimbingu. Tufanye kuwa wajumbe wa habari njema, ili kwa nguvu ya Roho Mtakatifu wako kila mtu kila mahali aweze kuungana na watu wako wote katika wimbo mmoja wa sifa wa kusihi.
Ee Bwana, usikie kuomba kwetu.
Mungu Mwenyezi, amani na mawazo yote ya kweli hutoka kwako. Amsha katika mioyo ya watoto wako roho ya kupenda amani, na viongozi wa mataifa waongoze kwa hekima itokayo kwako, ili ufalme wako uweze kusonga mbele katika amani, dunia ijazwe maarifa ya upendo wako. Mungu Mwenyezi na mwenye huruma, ndiwe peke yako uliye chanzo cha afya na uponyaji. Wewe pekee waweza kuleta utulivu na amani. Tujalie sisi watoto wako kutambua uwepo wako na kuwa na imani imara katika wewe. Katika maumivu yetu, uchovu wetu na wasiwasi wetu, tuzingire na utunzaji wako, tulinde kwa uwezo wako wa upendo, na tukubalie kwa mara nyingine tena kufurahia afya na nguvu na amani ulizotukirimia. Mungu wa upendo, moyo wako unabubujika huruma kwa uumbaji wako wote. Tunawakumbuka na kuwaweka mikononi mwako wagonjwa wote popote pale walipo. Mungu wasaidie na kuwaletea uponyaji wako wa moja kwa moja na hata kupitia wauguzi na madaktari wetu. Mwaga Roho wako Mtakatifu juu ya wote wanaoishi na maradhi yasiyo na dawa ya kuponyesha, pamoja na familia na marafiki zao. Waokoe kutoka hofu na maumivu, na uwasaidie kujua kwamba wao ni wako mwenyewe, twakusihi. Mungu uliye chanzo cha vipawa na karama zote nzuri, mwanao Yesu Kristo alipowakusanya watoto wako wadogo katika mikono yake akawabariki. Tusaidie kufahamu vijana wetu katika ukuaji wao na ufahamu wa ulimwengu wako. Tupe kuwahurumia wanapopata majaribu na kukwama. Tufundishe kuwatia moyo wanapotafuta ukweli wa thamani ya maisha yao. Tuwezeshe kuthamini mawazo yao na kuwafariji wanapokuwa katika msongo wa mawazo. Hivyo basi, kwa pamoja tutazamie ulimwengu vizuri kuliko ulioufahamu. Ee Mungu uliye asili ya wema wote, tunakushukuru kwa ajili ya karama na uwezo wa kufikiri na nafasi ya kupata elimu. Bariki shule zetu na vyuo vyetu kote nchini.
Ili mashuleni na vyuoni wawe mahali pa kujifunzia na salama, mahali ambapo walimu hutoa changamoto kwa akili na malezi ya wanafunzi. Wajalie walimu na wanafunzi kufanya kazi pamoja, wakiheshimiana na kwa pamoja kufurahia changamoto za maisha ya kisomi. Tunawaombea wapweke, maskini na wenye njaa. Tunawaombea waliokosa ajira, wanaokwenda kustaafu na waliostaafu tayari. Tunawaombea wanaofanya kazi ya kutunza wagonjwa na waliomo vifungoni. Tunawaombea viongozi wote wa aina mbalimbali katika jamii yetu kwa kusihi.
Ee Bwana, usikie kuomba kwetu.
Tunawaombea wachungaji, maaskofu na watumishi wengine wote katika kanisa lako, wajalie neema yako ili kwa uvumilivu na ufahamu wawapende na kuwahudumia watu wako wakifuata njia ya Yesu Kristo Mwokozi na Bwana wetu. Tunawaombea rais wetu na wasaidizi wake wote katika kazi mbalimbali za uongozi. Umetupa nchi hii nzuri kwa urithi wetu. Utujalie kukumbuka ukarimu wako na wakati wote kutafuta kutenda mapenzi yako. Bariki nchi yetu, kuwa na vyanzo halali vya mapato yake na kuyatumia mapato hayo kwa manufaa ya taifa zima. Tuepushie mali na vurugu za aina yoyote ile miongoni mwetu, kutoelewana, majivuno, kiburi, maamuzi na vitendo viovu kati yetu. Utufanye kuwa taifa moja lililoungana kwa dhati katika misingi ya haki, kuaminiana na kuheshimiana. Linda haki zetu na kuwapa roho ya hekima wale waliokabidhiwa jukumu la kuongoza nchi hii, ili wakati wote pawepo na haki na amani. Wakati wa mafanikio mioyo yetu iwe na shukrani kwako. Wakati wa matatizo na taabu, tunaomba uzidi kutuimarisha katika kukutegemea wewe. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, utusikie. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tusamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe kwa maovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka ya Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Tunamshukuru Mungu kwamba tumefikia mwisho wa ibada hii salama. Mpaka sasa na 304. Tuagane kwa maneno ya neema.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Tuenende kwa amani ya Bwana.